Ni majonzi na masikitiko makubwa sana mara baada ya kupata taarifa hii. Ni huzuni, lakini pia ni maumivu makali sana katika moyo. Kama hujawahi kukutana na ndugu ama kutokewa na hali kama hii, huwezi kuelewa nini ninachokimaanisha. Lakini kwa wale ambao wana uzoefu kwa maana ya experience au wamewahi kupitia hali kama hii ambayo ni taarifa iliyotufikia hivi punde kuhusiana na maneno aliyozungumza mke wa Profesa Jay kutokana na kile kinachoendelea kwa sasa, nadhani anaweza kawa anaelewa ni nini ninachokimaanisha. Maradhi, kifo na vitu vingi vinavyomgusa binadamu ni mtihani mkubwa sana ambao hawezi kung'amua mwenyewe bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini pia pindi inapoonekana mtu anakutenga, anakunyanyasa, hakujali aidha kwa sababu unaumwa au kwa sababu ulipoteza ndugu, jamaa, rafiki, mke, mume kwa kitu kinachoitwa kifo, huyo bado hajajua maisha ni nini. Maisha ni kupanda na kushuka, lakini pia mwili wa mwanadamu umejawa udhaifu ambao haijulikani ni siku gani na muda gani unaweza ukainuka kapitia yeye. Na ndio maana waliosema ajali haina hodi walikuwa sahihi kabisa, kutokana na ukweli kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akajua kesho yake ipoje. Moja kati ya habari ya kusikitisha sana tuliyoipata hivi karibuni kutoka kwa mke wa Profesa Jay wa Mitulinga, Nigga Jay, msanii wa muziki wa kizazi kipya hasa katika miondoko ya kufoka, yani rap, akiutangaza zaidi utamaduni wa hip hop. Ameshare nasi habari ambayo naamini itakufunza jambo kwa hiki ambacho mke wa Profesa Jay ametueleza. Kwanza nikukumbushe kwamba Profesa Jay alipata shida ya kiafya mapema mwanzoni mwa mwaka huu na alilazwa pale Muhimbili, huku pia shughuli za matibabu zikiendelea kwa upande wake. Mambo mengi yakawa yameibuka, wengine kuvujisha baadhi ya picha ama video akiwa katika maeneo ambayo ni ya ICU akipatiwa matibabu, maeneo ya uangalizi maalum, kitu ambacho kilitengeneza sekeseke kubwa sana katika mitandao ya kijamii, huku Mange Kimambi akiwa mtu anayelaumiwa kwa kuisambaza video hiyo. Lakini pia amelazwa hapo akiendelea kupambana na uhai wake, akiendelea kutafuta nafuu ya maisha yake mpaka siku ambako mke wake anatuandikia maneno haya ya kusisimua kabisa. Naomba ninukuu kama alivyoandika mke wa Profesa Jay, naamini mwishoni utaniambia umejifunza nini kupitia ujumbe huu, lakini pia ni kwa namna gani huu ujumbe umekugusa. Mimi binafsi umenigusa sana na umeniumiza kwa kweli, lakini pia nimempongeza huyu mwanamke, mke wa Profesa Jay kwa ujasiri na nguvu aliyoipata kuandika ujumbe huu. Anasema, wakati tukiwa wadogo nilikuwa nikiona mtu akitaka kupika maharagwe lazima ayachambue. Wakati wa kuchambua, yale yanayoonekana kwa macho ni mabovu hutupwa na yale yanayoonekana mazima hupikwa na kuliwa. Lakini cha kushangaza, hayo mengine yaliyoonekana ni mabovu, mvua ikinyesha huota na kuchanua vizuri kabisa. Na mama alituambia, ng'oa tu hayo majani, lakini hayo maharage yaliyochanua na kupendeza yaweke udongo yachanue zaidi. Vivyo hivyo katika maisha ya watu, wanaweza wasione thamani yako kulingana na hali na muonekano wako wa sasa na mazingira yanayokuzunguka. Watu wanaweza wakakubagua, wakakutenga na kukutupa kwa kukuona haufai kwa kuangalia hali ulionayo kwa sasa. Naomba nirudie. Anasema vivyo hivyo kwa maisha, watu wanaweza wasione thamani yako kulingana na hali na muonekano wako wa sasa na mazingira yanayokuzunguka. Watu wanaweza kukubagua, wakakutenga na kukutupa kwa kuona hufai kwa kuangalia hali ulionayo kwa sasa. Brother, sister, kwa maana ya kaka, dada, hutakiwi kubishana nao. Kaa kimya, baraka zako zikianza kukujia watakuona jinsi ulivyochanua na kupendeza kama maharage mabichi yaonekanayo ya kupendeza yakiwa shambani.
Hali ulionayo kwa sasa hivi ni ya muda tu na wala haitachukua muda mrefu. Hakika yake utachanua tu, ila endelea kutenda yampendezayo Mwenyezi Mungu. Narudia. Amemalizia kwa kusema hali ulionayo kwa sasa hivi ni ya muda tu na wala haitachukua muda mrefu. Hakika yake utachanua tu, ila endelea kutenga ama kutenda yanampendezayo Mwenyezi Mungu. Get well son, get well soon my husband. Alimaliza hivyo akimaanisha upone haraka mume wangu. So ni ujumbe ambao umegusa hisia za watu wengi sana kwamba huyu mwanamke amepata hisia, amepata muda wa kuandika ujumbe wenye mfano mzito kabisa, huku pia wengine wakiashiria na kujiuliza kwamba huenda familia kwa namna moja ama nyingine labda imebaki mpweke sana katika kipindi hiki cha kuuguza, nikimaanisha mke wake na watoto. Kiukweli amekaa muda mrefu hospitali na ashukuriwe Mungu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa huyu alitoa tamko kupitia Wizara ya Afya kwamba watamuhudumia Profesa Jay mpaka atakapotoka, kwamba gharama zote za huduma kwa Profesa Jay pale Muhimbili zitakuwa juu ya serikali. Wakati huo huo pia wasanii na wadau mbalimbali walijitoa kuchangisha kidogo kitu ambacho kilienda kusaidia, na baada ya serikali kuona jitihada hizo, basi Mheshimiwa Rais akasema Wizara ya Afya itahusika na mchakato huo. Hii imekuja kuwa ni baraka na faraja kubwa sana, kwa sababu ni ngumu kwa nchi ambazo watu wana mivutano ya kisiasa, wana mivutano ya kiitikadi, lakini bado mtu anaenda kutoa pesa ili mradi ziweze kumsaidia katika hali yake ya maumivu, katika hali yake ya udhaifu, adui yake katika shughuli husika. Hii ndo maana halisi ya demokrasia. Of course nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Wizara ya Afya kwa kupitia Waziri Ummy Mwalimu na mambo mengine mengi ambayo wameendelea kuyafanya, lakini katika hili la Profesa Jay wanastahili pongezi kubwa sana. Lakini pia nirudishe pongezi kwa mke wake, mke wa Profesa Jay, kupata ujasiri na kuandika ujumbe mzito kama huu ambao nadhani kama Profesa Jay huko aliko anausoma, basi anaweza kawa anabubujika machozi kabisa, kwa sababu ni ujumbe ulionyooka wenye hadhi kabisa ya kuwakumbusha watu kwamba duniani tunapita, tupendane, lakini pia tuombeane. Na juzi tu hapa kulikuwa na concert ya Mheshimiwa Sugu, na aliweka wazi kwamba ana miss Profesa Jay na anatamani angekuwa hapa, ila tu kutokana na hali yake, Mungu azidi kumlinda, azidi kumponya ili arudi katika afya yake. Na malegendary wengi wakaimba ngoma, lakini pia TID, DJD, Weusi na watu wengine wengi walivyokutana katika moja kati ya launch ya Lady Jaydee wakaimba, lakini pia wakamwombea Profesa Jay, Mungu mponye arudi katika hali yake. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani juu ya habari hii kidogo ya kugusa hisia za watu na kuhuzunisha? Acha comment yako, usahau subscribe, kutufollow Instagram, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.